Ni kweli Donald Trump amefunga ile programu ya kuingiza wakimbizi hapa Marekani. Katika oda ya kwanza alisaini kama wakimbizi hawataingia hapa Marekani. Ukiangalia mwaka uliopita wa 2024 waliingia 100,000 ya wakimbizi hapa Marekani, na ukiangalia mwaka wa nyuma 2023 waliingia 60,000 ya wakimbizi waliingia hapa Marekani, na nyuma ya hapo 2022 waliingia 25,000 hapa Marekani.
Pia Trump amekata misaada yote ya kuweza kusaidia nje ya nchi ya Marekani. Kama mnakumbuka, mnajua USAID, mnajua hiyo ni msaada ambao Marekani ilikuwa inatoa. Trump ametoka katika WHO ambayo inasaidia watu vitu vya health, vya madawa na vitu kama hivyo.
Ya vya madawa, tibabu ni.
Human right nayo Trump amejitoa katika hiyo organization. Hizi organization kubwa sana hapa Marekani na duniani kote.
Na ukiangalia katika projection ya mwaka 2025 walikuwa wameshakubali wakimbizi 100,000 tena kuingia hapa Marekani. Hizo ni programa zote zimefungwa. Je, unaweza ukajiuliza ulimwengu unaelekea wapi bila msaada wa Marekani? Wewe kama ni mkimbizi unategemea kuingia hapa Marekani, utakuwa na hope gani tena ya kuingia hapa Marekani? Au kama unategemea misaada ya kutoka hapa Marekani itakuwaje? Tutakuja kueleza mengi zaidi na utakuja kupata kila kitu ambacho unapaswa kuelewa katika hizi programa zenye zimefungwa na vitu vingine.
Katika video hii tunataka tuangazie kuhusu je, kukuja Marekani ama hii program ya USRP ni nini? Yani resettlement ni nini? Tutaelezea kwa nini imekuwa suspended. Ina maana gani? Na wanani ndio wana benefit from this program? Na kwa nini unapasha vitu gani unapasha jua ili uweze kujipanga kama wewe ulikuwa unatarajia kupata msaada ama kuja hapa Marekani kama resettlement. Na kwa mwisho tutaweza kuwadokezea na hizo programu zingine zingine ambazo zimefungiwa na for how long hizi programu zitakuwa zimefungiwa. Ukibakia na sisi utajua kila kitu kuhusu hii changement. Na kuna hii hata hii program ya Welcome Corps, hizi maprogram zingine zingine zote ambazo zimekuwa suspended, zote utaweza kuziongelea katika video hii.
Yeah. Zimefungwa. Yeah. Sasa tukiangalia kwa makini, mkimbizi ni mtu ambaye amekimbia kutoka katika nchi yake ya kuzaliwa, anaenda nje ya nchi, na kuna wakimbizi wa ndani ya nchi. Sasa watu ambao wanapata resettlement mara nyingi ni wale watu ambao wanakuwa wamekimbia, wanavuka mpaka wa ile nchi ambao walizaliwa, wanaenda kuishi nje ya nchi.
Yes.
Mara nyingi unakuta ni watu ambao wameteseka kwa miaka mingi, kisha wanakuja kutafuta sehemu hapo wanaweza kuita nyumbani, ili wakuje kukua na sehemu hapo wanaita nyumbani.
Yeah.
Hao ndo wakimbizi. Marekani ni nchi kubwa ambayo inapokea wakimbizi wengi sana hapa duniani. Na ukiangalia wanatoa misaada mingi katika hizo huduma za wakimbizi. Wakati sasa Marekani inatoa mkono pale, ndo inakuja kuwa gap kubwa sana. Na ukiangalia katika nchi zote duniani kuna nchi ambayo inaongoza kuingiza wakimbizi hapa Marekani.
Yeah.
Hiyo nchi ni nchi gani?
Ni Congo. Yaani Congo iko nchi ya kwanza ambayo inaingiza zaidi ya 20,000 people kila mwaka.
Yeah. Kila mwaka.
Hawa ni watu wengi sana. Ukikutana unaangalia ma Afghanistan, ma Syria, ma Somali, ma Eritrea, ni nchi ambazo zina migogoro.
Yeah.
Lakini Congo inaongoza katika nchi ambazo zinapata warefugee wengi ambao wanakuja Marekani.
Na ukiangalia ndo maana Donald Trump kusema Kongo imeshakuwa kama nyimbo kwake. Kumbuka miaka iliyopita au mwaka uliopita alikuwa anasema Wakongomani wanawatoa ndani ya jela wanawaleta hapa Marekani. Ni kwa nini? Kwa sababu ndo namba inaongoza.
Yes.
Unapoangalia katika watu wengi hapa Marekani kipindi hiki wanaongea hizi lugha zetu, unakuta Wakongomani ndo wanajaa. Sasa Donald Trump hicho unawazia anakifurahia? No.
Hapana. Yeah.
Wakongomani ndo watu wengi wako hapa na ndo wanaingia katika hizi programa za ukimbizi. Hajafanya hivyo kwa kukomesha Wakongomani, ni juu ya politiki yao. Wao unapaswa kujua muundo wa Republican na Democratic jinsi gani walivyo.
Democrats, yes.
Katika utawala wa Democratic wakimbizi wengi wanaingia hapa. Ikikuja utawala wa Republican wakimbizi wanapunguzwa.
Wakimbizi wadogo. Yeah. Ukiangalia historically kuanzia kuja maana Clinton. Ukiangalia Clinton kulikuwa refugee wengi na walikuwa wanakuja huku sana.
Yeah.
Clinton alipotoka, I think kulikuja George Bush. Yani ilikuwa ni wadogo sana. From George Bush kulikuja Obama. Obama yeye alifikisha hata 60,000 wa refugee ambao walikuja.
Yeah.
After Obama kulikuja Donald Trump.
Yeah.
Donald Trump mnajua alipofika tena alifukuza watu wengi sana.
Yeah.
Na Donald Trump kwa sababu ni Republicans, ukiangalia historically watu wengi ambao walikuja Hawavuke zaidi ya 30,000 kwa mwaka.
Akafunga maprogramu.
Na kumbuka hii program, by the way, hii program ya kuleta wa refugee ilikuwa signed in 1981.
Wow.
Na mtu ambaye ana mamlaka ya kusema nataka wa refugee fulani ni president mwenyewe. Yaani kama president anasema nataka 10,000, ni wao watakuja. So from there wa Republican wanaonekana kwamba ni watu ambao hawataki immigration sana kama wa Republican, kama wa Democrat. Ndio maana unakutana na watu wengi hawakuji sana wakati wa miaka 4 za wa Republican.
Yeah. Yeah.
Na kitu kizuri ni kwamba tuombe Mungu for the next 4 years Trump ndiye anataka kuwa president.
Yeah.
After hapo kama kuna kuja Republican, basi tena itachukua muda ili tuanze kuja wengi.
Yes.
Na Marekani ceiling, yani the number of people president anapasha leta kwa mwaka hawapashi vuka 125,000.
Yeah.
Kumbuka wewe ulisema, ndugu yangu ulisema Biden ameingiza 100,000 kwa 2024.
Ameingiza 100,000. Yes.
Yani na alikuwa anatarajia mu 2025 kukuje 100,000.
100. Yeah.
Ndo president wa kwanza ambaye alileta warefugee wengi, alileta warefugee wengi kuzidi wa president wote ambao walikuja katika history ya Marekani.
Yeah. Tunaongelea hiki kitu ili kila mtu aelewe jinsi gani dunia inayumba yumba juu ya hivyo vitu na sheria ambazo kanakamata kwa kipindi hiki.
Yeah.
Huenda ulimchagua au huenda hukumchagua, huenda unampenda, huenda umpendi.
Yeah.
Sisi hatuko hapa kwa kuongelea political, lakini tunakuonyesha fact na ukweli, ujue kipi kinaendelea katika ulimwengu wa sasa hivi na hatua ambazo kanashika zitakuwa na hatari gani kwa mtu yoyote yule ambaye ako duniani.
Fact.
Upende usipende, itakuja kuaffect somehow kwa njia moja au nyingine, kwa sababu unapoangalia misaada ambayo inatoka katika nchi ya Marekani inakuwa inafika katika kila kona.
Yes.
Hata hayo maji unatumia kwa kunywa, unakuta kuna misaada ambayo inatoka hapa inakuja kujenga yale mabomba ambayo wanakuwa.
Yeah. Alama maboma, yes, exactly.
Yeah.
Kwa sababu kumbuka, for example, USAID.
Yeah.
USAID ni kama organization ambayo ya Marekani iko kama charity organization.
Yes.
Inafanyaje? Inachukua pesa kila mwaka walikuwa wanapatia 1 billion ya kuweza kutumikisha.
Yes.
1% ya budget ya Marekani ilikwenda kwa USAID. Hizo pesa zikienda katika nchi ambazo zinasaidia, ambazo ziko katika development, walikuwa wanasaidia for example watu ambao wanagonjwa HIV,
Yes. Madawa.
madawa. Sasa hivi kwa sababu amesuspend USAID Marekani, nimeona kwenye television kuna watu wameanza kufa kwa sababu madawa tena hayapatikani, which means hakuna nchi nyingine ambayo ilikuwa inapata msaada ya nani ya hii madawa ya ukimwi isipokuwa Marekani, kwa sababu kumbuka Marekani ndio iliweza kudevelop hiyo chanjo ambacho kinasaidia kufight hiyo nani virus.
Yes. Yeah, HIV. Yeah. Hiyo virus. Yeah, hivyo ni vitu ambavyo unapaswa kujua kokote kule ambapo unakuwa duniani. Chukua hii video itumie ndugu yako na mtu mwingine ajue ni kipi kinaendelea, kwa sababu kwa njia moja au nyingine itakuja kukuasili na wewe ujue, ukuwe tayari bado mapema.
Yeah.
Kama wewe ni mkimbizi ambaye unakaa kambini, unapaswa kujua mambo yafuatayo.
Yeah.
Kitu cha kwanza, usikate tamaa, kwa sababu wewe ni mkimbizi tayari, huna hope tena ya kuja hapa Marekani kwa hizi siku ambazo amesaini, ijapokuwa amesaini katika 90 days, yani siku 90. Kwa wakati siku 90, miezi mitatu ikiisha, ataamua kama yatarenew iendelee au aruhusu wakuje.
Either atarenew iendelee ama aruhusu. Na kumbuka kiruhusu wa Republicans wakiruhusu hata wakimbizi wakuje, wanakuwa wakimbizi wadogo sana.
Sana. Na kitu ambacho naweza kuambia kwa sasa hivi, niliongea na mtu ambaye anafanya kazi kule UN Kenya, katika wale ambao wanakuwa wanafanya processes za kufanya fingerprint, wale ambao wana processes zile za mwisho mwisho za watu kuingia hapa Marekani, wanakuambia wafanyakazi wote wameshafukuzwa, hivi wamesharudishwa nyumbani.
Yeah. Yep. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hata wakifungua baada ya miezi mitatu, itachukua miezi miwili tena ya ku set up kila kitu ili wajue kama kila kitu kitakuwaje, na huwezi kujua kama taamua au hataamua.
Nakumbuka katika hao watu ambao walikuwa wamesha approve ambao watakuja 2025, kama ni 100,000, maybe Trump anachukua 40 maybe, lakini kwa mwaka wa kwanza wa kila president anachukua wakimbizi wadogo sana.
Yeah. Yeah.
Unakuta hata ukaona kama Biden mwaka wa 2020 alichukua tu 11,000 people.
Yeah.
So which means Trump anachukua hata 5,000 ili waweze kuja.
Yeah. Kwa hiyo usikate tamaa, inaweza bado una bahati kama wewe unatusikiliza uko kambini, usikuje kukata tamaa, vitu kama hivyo sio mwisho wa dunia.
Yeah. Hapana, si mwisho.
Kama hivyo ndugu yangu amesema, Utawala wa president, kila mtu anakuja na sheria zake, kwa sababu yeye ndo ana neno la mwisho la kusema wakimbizi nataka wakuje wasikuje. Huyu president mwingine baada ya miaka 5 akichaguliwa, tutakuja kuona ni nani na atakuja na gia gani, kwa sababu kila mtu anakuwa na vile ambavyo yeye anapenda. Donald Trump ana focus sana na migrant, lakini ukiangalia katika historia ya watu ambao wahamiaji ambao walirudishwa sana dunia nani kwao, Obama naye alikuwa wa kwanza.
Obama alikuwa wa kwanza kwa watu, yeah, wa Democrat nao haiko wazuri sana.
Yeah.
Yes.
Lakini Obama alifanya kwa muundo mmoja. Alikuwa anachekea watu, anamwambia uko salama, tuko sawa, wewe tu kama una dokima unapaswa kurudia.
Unapasha rudia.
Hakuingia kwenye television aonyeshe hivyo vitu, lakini yeye wanakwambia ndo alirudisha watu wengi kuzidi hata wa president wengine ambao walikuwepo, lakini watu hawajui kwa sababu yeye jinsi gani alifanya yes, yani hakuonyesha ulimwengu.
Yes. Yani alifanya yani kidemokrat. Yani hakuonyesha ulimwengu. Na this is also inanikumbusha kitu moja.
Lakini Donald Trump yeye
We have to think this way. Kama Marekani inachukua hii hatua ya kuweza kufukuza watu, anasema hakuna wakimbizi kuja Marekani, itafungua milango kwa nchi nyingine ulimwenguni ambazo zinachukua refugee kuongeza namba ya watu ambao watabasha leta.
Yes. Ya nchi zingine. Yeah. Yeah.
So kama wewe hakupata chance ya kuja Marekani, maybe ni wakati wako wa kuweza kwenda tena Europe, ya kwenda Australia, ya kwenda Canada. Unaona? So kama Marekani inakuwa very very tough kuleta watu, nchi zingine zitaongeza kwa sababu zinawasikilia huruma wakimbizi.
Yeah.
So this is another way ambayo wakimbizi wataweza kugain, kupata kuja katika, kwenda katika nchi zingine.
Na kama wewe ni mkimbizi, unapaswa kujua kitu kimoja. Katika dunia sasa hivi hakuna exclave. Hakuna exclave tena, unaona?
Yes.
Lakini inafanyika kiuficho, unaona?
Kiuficho.
Hata kuja kupakia watu wa nchi fulani, wanahitaji watu 200, wanataka watu 300 wakuje hapa.
Yeah.
Hapana. Watakuja kutumia ile mbinu ya kupitia kwenye wakimbizi. Mtu ametoka kwake kwa sababu ya vita, usalama wake, anakimbilia sehemu nyingine. Watamchukua kutoka pale, wanamleta katika zile nchi. Ebu kama uliwahi kutembea au kama uko nje ya nchi yako, kama tuseme uko Canada, Australia na sehemu zingine, angalia kazi ambayo unafanya.
Yep.
Ile kazi haiombi degree.
Yes.
Kuna kila wakati watakuwa wanahitaji wafanyakazi kama wale.
Na ndio venye iko nasema sasa hivi anataka immigration ya watu ambao wako elite, ambao walisoma.
Na kuna yes. Yes.
Yani ndo politics ya kisasa. Anataka alete watu ambao walisoma, ambao wana madegree, ili kwa sababu unajua
Yeah. Wafanya hata yani ile kazi ya kuosha masahani akiwa na degree, kwa sababu unaona, kwa sababu ukiangalia watu wetu unakuta mama hakusoma, hajui hata kuandika jina lake, watampa kazi ya kuosha masahani, lakini hatajua kuhesabu hata masahani amevunjika, hatajua kuandika kwenye masahani amevunjika.
ya kusoma sana. Exactly. Yeah. Yeah. Baba. Yeah.
Wanataka wasomi wenye watakuja kufanya kazi zile zile, lakini wasomi.
Kazi zile zile.
Unaona? Sasa kama wewe ni mkimbizi, uelewe hivyo vitu, utakuja kuenda katika nchi nyingine, ukibahatika nchi zingine zitafungua milango kwa sababu wanahitaji watu. Wazungu hawazai, sisi ndo tunazaa sana. Population yao inaenda inashuka kwa sababu wanakuwa busy na kazi. Wanahitaji wakimbizi kama wale wakuje kufanya zile kazi ngumu zenye watu wengine ambao wa hapa, wazaliwa wa hapa hawafanyi.
Na kitu tunapaswa kuelewa kwamba hii tu haiaffect watu ambao wanapenda wakuja Marekani. Ina affect pia watu ambao wanatumia katika hizi organization.
Yes.
Ukikumbuka kama USAID sasa hivi wamefunga milango hapa Washington, wamefunga kabisa. Which means department yote imefukuziwa.
Kuna wafanyakazi.
Yani almost 1,000 kama 2,000 wamefukuziwa. Isipokuwa hiyo tu, hizi organizations zilikuwa na saidia kuresettle wakimbizi hapa, nao zimeanza kufunga milango. Nimesoma news hapa Kentucky. Kuna organization ilikuwa 95% ilikuwa inategemea pesa za resettlement.
The government, yeah.
Hii organization iko process ya kuweza kufungwa kwa sababu there is no money ya kuweza kusaidia.
Imeshafunga. Yeah.
Kuna hizi ma charities kama ma Lutheran charities, kuna ma Catholic ambazo zinachukua watu, inaleta watu huku through na ma OEM, zile zote zitapoteza ma contract na za kuleta wakimbizi.
Yeah, kisha wanawasaidia.
So it's not only wakimbizi ambao hawatakuja, na watu ambao wanafanya kazi huku watapoteza makazi, which means itatuma kuna ile anga, kutakuwa ma strike nyingine. Watu watasema sasa Trump amekuja kutupotezea kazi instead ya kutufanya ya kusaidia kupata kazi, which maybe inasaidia Trump aanze rudisha ma departments zimoja zimoja.
Yeah.
So yes.
Inawezekana. Kuna uwezekano yeye kukubali tu wakimbizi wakuje na misaada endelee kutolewa. Nataka niwaambie watu ambao labda wakimbizi jinsi gani itawa affect hata ukikuwa huko kambini, sijui kokote kule ambapo uko kwa sasa hivi.
Hii misaada ambayo serikali ilikuwa inatoa ya Marekani ilikuwa inaenda kununua vyakula, maji, dawa na vitu vingine, hata education, kulipa wale walimu na vitu vingine.
Hata education, yes.
Lakini wanapoisimamisha, mtu ambaye anakuwa maathirika ni nani? Ni we mwananchi. We mwananchi pale unategemea chakula kupewa, lakini kwa sababu wamesimamisha hizo hela za kununua hicho chakula au kukupa hizo hela za kununua chakula, hutakuja kupata chakula chakula.
Hakuna chakula.
Mtoto wako hatapata makaye ya kwenda kwa masomo, hatapata karamu, hatapata vitu vyote vile ambavyo misaada unapewa kambini ile itakuja kupungua pungua. Kwa hiyo hivyo vitu napaswa kuwa makini navyo.
Na hizi nchi ambazo zina host wakimbizi nazo zinakuwa affected.
Yes. Yes.
For example, nimeona Tanzania walikuwa wanaipatia kila mwaka 450 million.
Wanapata mamilioni mengi wale. 450.
450 million kila mwaka.
Yeah.
Hizo pesa zinaenda kuwa stopped. Guess what? Watu ambao watakuwa affected ni wakimbizi. Wataanza kuwa treated vibaya.
Yes.
I'm not saying ndo nasema hivi, lakini statistically because hawako wanapata pesa za kuweza kuwatuliza ile anger, ile kisirani ambao hawapati tena pesa, kwa sababu at the end of the day ni business.
Yeah.
Wakimbizi ni business katika nchi ambazo zinajitegemea.
Yeah. Kwa sababu kichwa cha mkimbizi kinahesabiwa hela.
Yeah. Kinahesabiwa pesa.
Hela ya kuanzia asubuhi mpaka usiku, na ule udongo na kanyaga kinahesabiwa hela.
Ile nkambi wanailipia.
Yeah.
Yani hizi organization kubwa kubwa zinalipia ili wasaidie wakimbizi ambao wamekuja katika manchi hizo. Sasa kama wamesimamisha msaada, hizi manchi nazo zitakuwa nani? Zinasema wakimbizi warudi kwa wapi? Kwao.
Kwao hatuna zile hela za kuwasaidia, hatuna nini.
Hatuna zile pesa za kuweza kuwasaidia.
Kwa sababu ukiangalia msaada ambao unatolewa na hii nchi ni mkubwa sana, na kila mtu unapaswa kuwa makini kwa hiki kitu.
Kubwa sana.
Kama nchi ya Marekani inafanya kitu kama hicho, France nayo inaweza kufanya, Canada inaweza kufanya.
Absolutely.
Kwa sababu ukiangalia katika politics ya Donald Trump kwa kipindi hiki, muhula huu, amekuja na watu ambao wanafanya business, wale watu ambao wanajua hela.
Yes.
Wale watu wamesema kwa kwanza kusaidia watu wengine, acha tuangalie kwanza wa Marekani ndo wasaidiwe kwanza.
Wa Marekani.
Nataka nikupe kitu ambacho unapaswa kujua kama unakaa hapa Marekani. Wanataka kukusaidia wewe, lakini waumize wengine. Huenda kuna mamako, kuna babako, kuna nini. Wa Marekani hao ambao wamezaliwa hapa wao hawajali. Lakini yeah.
Na huku kuwasaidia itakuwa ni kuwasaidia ambayo itakuwa very cautious. For example, Donald Trump iko very serious.
Yeah.
Amesema wanaume wote ambao wanalipa child support next year utaweza kutia wewe mwanaume ambao unalipa child support ndio utamweka kwenye tax.
Yeah. Mtoto.
Mwanamke tena haruhusiwi kuweka mtoto kwenye tax.
Hiyo mbona itakuwa kali?
Kwa sababu mwanaume ndio analipa pesa, si mwanamke. So kwa sababu watu walikuwa wameshazoea mwanaume analipa pesa za tax na hajazi mtoto.
Na hajazi mtoto.
Next year mwanaume yani hata kama anasema tunatia mbele wa Marekani, itakuwa nayo ni conditional.
Yeah.
Haitakuwa tu ikisema tunapata pesa, no. So yani Donald Trump anakuja na ma change nyingi sana. Anasema American first na interest za Marekani. Yani kama katika nchi ambayo wewe ni mkimbizi ama wewe unakaa, kama Amerika haipate kitu hakuna msaada.
Yeah.
Ndio hiyo ndio kitu amekuja nayo sasa hivi.
Yeah. Sa solution itakuwa ni ipi?
Yes, that's a good question. Solution itakuwa nini? Ni tunachunga katika 90 days.
Hiyo siku 90, miezi mitatu.
90. 90 hapa sasa hivi wako fanya ma audit. Wako fanya audit katika kila department. Nimeona zinda wapi?
Waone hizo hela za USAID zinaenda wapi, zinatumikia wapi, na hakuna sehemu zinapita nyuma ya pazia.
Sasa hivi wako katika education nako, wamefika mu education. After education wanaenda mu healthcare kwa sababu kule ndo noma sana. Hizi ma insurance.
Yeah, health insurance.
Ile ni noma nyingine ambayo italeta ita change vitu vingine. So from here tunaenda wapi?
Hii misaada yote ya food stamp yeah.
Solution ni gani? Solution sasa hivi ni kuweza kuchunga katika 90 days. Tutawaelezea tena, je, tunaona Trump yani atakuja sana sema sisi tumefanya investigation, tunaona ma interest za Marekani hapa na hapa na hapa, vimwa vitarudi, vingine vitarudi.
Misaada itatolewa.
Na by the way, jinsi nilisema, Donald Trump ndo ana neno la mwisho ya wakimbizi ambao wanataka wakuje Marekani. So kama wewe umekuwa umeshapata nchi ya Marekani kuja ya Marekani, inaomba ujue either utakuja katika phase ya kwanza, ya pili, ya tatu, ama mpaka wakati wa Democrat wanapasha rudi.
Yeah.
Lakini ukiangalia vizuri, the next election probably kutapita tena mwingine Republican.
Yeah, kuna uwezekano.
Ili hatuangalie kwenye politics, lakini dalili kubwa ni kwamba vitu vitakuwa vigumu sana, itachukua muda ili vitu viweze kurudia kunomo.
Yeah.
Na mkumbuke kwamba watu ambao wanaleta wakimbizi sana huku ni wa Democrat kuliko wa Republican.
Unajua cha kushangaza, hao wakimbizi wetu, watu ambao ukipata uraia wamekuja katika hizo njia, hawafocus, wajui ni kipi kita na ni president huyu wanakuwa anasimamia kitu fulani hasa.
Yeah. Kitu full, exactly.
Yani yeye anasema huyu president, unajua wakati kwenye uchaguzi huu wakimbizi wengi walikuwa wanasema huyu president akichaguliwa Kongo itakuwa na amani, sehemu itakuwa na amani, nini na nini.
Si kutakuwa na amani. Fasi fulani kutakuwa amani, lakini haiko hivyo.
Unaona? Sio hivyo, wao wanakuwa na zile interest za kwao.
Interest ni zao. Hawahangaikie, yani hawahangaiki kabisa kuhusu nyinyi.
Yes, wangekuwa wanahangaika wangesema wakimbizi wote mkuje mpate amani, lakini sio hivyo kwao.
No, no. Mkuje. Ama waende wakapana amani katika nchi zao ili wakimbizi warudi.
No. Yes.
Yeah.
Unapokuwa katika nchi kama hizi za Ulaya zimeendelea, unapaswa kuwa unafuatilia habari, unajua hao watu wanapenda kitu fulani, hao watu wanapenda kitu fulani. Ukiona hao watu chenye wanapenda wewe kinakusaidia, uenda nao.
Yeah.
Kama ukiona hao watu chenye hawapendi kikusaidia, toka kwao, ujue ni jinsi gani unaweza kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu mwisho wa siku tu najua itakuja kukurudilia. Na kitu kingine ambacho tunapaswa kuwakumbusha watu wengi, tulikuwa tumewaambia kama kuhusu Welcome Corps, ile programu ya kuingiza watu hapa Marekani.
Absolutely.
Kama wewe uko hapa, kuna wasponsor, kuna watu walikuwa wameshajiandikisha, wameshaanza process.
Yeah. Yes. Process.
Ile ndo kitu cha kwanza alichukua akasema hicho kwanza nimesimamisha. Yes, hata sio siku sio siku miezi mitatu, hii amesimamisha completely.
Yeah. Yeah. Amesimamisha completely.
Hiyo haipo. Kama unajua uko katika hiyo programa, na kupa pole sana, na usikate tamaa, uendelee kusearch nani sehemu zingine jinsi gani unaweza kukua resettle katika nchi zingine au hapa Marekani, lakini hiyo nakwambia ameshaifunga hiyo.
Yeah, there are so many things ambayo amefunga, lakini tulipenda tuwajulishe kuhusu hii vitu na tutaendelea kufuatilia kila hatua yote, na tuko hapa ili tuweze kuwaelezea kwa sababu we are here for the interest ya watu wa kwetu. And we want to make sure that mnajua habari hizi. Yes, vitu vimefungwa sasa hivi, in 90 days atachukua tena ingine maamuzi ambayo by the way, haiko tu sisi, haiko tu wakimbizi. Amechukua maamuzi kuhusu Canada. Sasa hivi ameweka ma tariffs. Hivyo ni vitu vingine maybe ambavyo tunapaswa ongelea. Ukiangalia UAE sasa hivi nako ametilia ingine vikwazo vikubwa kubwa.
Yeah.
Ukiangalia nani, South America, vitu vingine vimeharibika huko huko nako.
Ametia vingine.
So it's not only kuhusu immigration, ni katika sekta zote.
Wakimbizi. Yeah.
Na kumbuke the first 100 days ndo president anataka aonyeshe kama anaweza fanya kitu. Yani anashitua.
Yeah, anashtoa ulimwengu, yeah.
So let's hope for the best after hii 90 days ambayo ame freeze kila kitu, ili tuweze kuona mwelekeo utakwenda wapi kuhusu wakimbizi na kuhusu resettlement ya watu kuja Marekani na nafasi nyingine zingine.
Jamani, kama umesikiliza hii video yote kufikia hapa, tunakuomba kitu kimoja. Chukua hii video itumie ndugu zako, rafiki zako kwenye social media zako zote kwenye wanaweza kuona hii habari, kwa sababu hii habari ni habari ya maana, inaweza kusaidia wewe, ndugu yako na watu wengine. Na kitu kingine, kama huja subscribe, tunakuomba bonyeza kale kadude kekundu pale chini usubscribe. Na kama unatufuata kutokea kwenye social media zingine, chukua hii video ilike na uitumie ndugu zako ili wapate ukweli kuhusu ulimwengu wa sasa hivi hapa Marekani.
Thank you so much, na tutaweka link ya kila kitu ambacho tulisema leo, kwa sababu sisi tunataka fact, na kama unataka usome mwenyewe utaweza kusomea kwenye link, ili mtu ambaye ana challenge ama anasema maybe hasikii vizuri utaweza kusoma, na tuna hata link ya White House, yani ya president mwenyewe anafanya order, ili uweze kusaidia kuweza kujua kama hii ni kweli kabisa.
Yeah.
Vitu ambavyo tuliongelea ni vitu ambavyo viko na ni kweli. Asante sana.
Tunawapenda.